Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa zetu akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea katika nafasi yao, au ukiweza kushuhudia sasa hivi kwa michezo 8 ambao tayari wameshaweza kucheza, wakiweza kupata sare mchezo mmoja na kushinda michezo 7 na kuweza kufikisha idadi ya alama 19 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakishika nafasi ya kwanza wakimwacha mpinzani wake Wekundu wa Msimbazi kwa tofauti ya alama 2. Sasa pia umeweza kushuhudia maboresho kikosi cha klabu ya Yanga yalivyoweza kufanyika msimu huu, ukiweza kushuhudia nyota kadhaa wakiweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kuweza kuongeza nguvu. Hapo nazungumzia watu kama kina Diarra, kina Yannick Bangala, Ucho, Fiston Mayele na wengine kibao ambao sasa hivi wanaopiga mwingi kweli kweli ndani ya kikosi cha kwanza kabisa cha klabu ya Yanga. Sasa unafahamu kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, hapa nazungumzia kocha Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kinachoanza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao watu wengi wanasema kwamba utakwenda kutafsiri nini ambacho kinachoenda kutokea msimu huu, nani anakwenda kuweza kulichukua kombe hili, ama ni Yanga kuweza kuvunja uteja ambao Wekundu wa Msimbazi walikuwa wakiweza kuweka mara 4 mfululizo, ama ni mnyama Simba akiweza kuchukua mara nyingine tena ya 5. Basi unaambiwa kama mchezo huu waga unatoa tafsiri ya nani anakwenda kuwa bingwa wa NBC Premier League. Sasa mimi nimekusogezea kikosi cha klabu ya Yanga kinachoanza leo hii dhidi ya, hapa nazungumzia hawa Wekundu wa Msimbazi. Kwanza kabisa niko na Jezi, hapa nazungumzia golikipa Djigui Diarra, kumrazi ndio anaanza katika nafasi ya kwanza kabisa kama golikipa. Unafahamu ubora wake, amekuwa na mwendelezo mzuri ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, ukiweza kushuhudia akiwa na clean sheet za kutosha. Ameweza kufungwa mara 2 tu akiruhusu mabao mawili kwenye ligi kuu Tanzania bara, na umeweza kushuhudia pia namna ambavyo amekuwa kama ni golikipa. Wakati mwingine unajiuliza kama ni mchezeshaji hivi, amekuwa sio mtu wa kupoza mpira, amekuwa ni mtu wa kutaka timu icheze, hususan safu yake ya ulinzi. Huku beki namba 2 yupo Djuma Shaban, umefahamu kwamba amekuwa na mwendelezo mzuri, ni beki pia ambaye ana sifa kuweza kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi kuweza kukava nafasi yake ile ambayo amekuwa akiweza kuitumikia kama beki namba 2. Kwa hiyo yeye pia anaanza katika mchezo huo. Huku beki namba 3 yupo hapa, nazungumzia Shomari Kibwana, unafahamu amekuwa na mwendelezo mzuri ndani ya ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia akiweza kutoka na kucheza namba 2, sasa hivi anacheza namba 3 na anaipiga vizuri kweli kweli. Huku beki namba 4 hapo nazungumzia Dickson Job, unafahamu yeye pia amekuwa na mwendelezo mzuri chini ya kocha Nabi, amekuwa akizidi kuimarika kila kukicha, amekuwa ni moja kati ya beki tulivu kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga. Huku beki namba 5 yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, ameweza kushuhudia sasa hivi wanakuambia ndio moja kati ya mabeki bora kabisa ndani ya ligi kuu Tanzania bara ambao wana asili ya Tanzania. Kwa hiyo yeye pia kwenye mchezo huo yupo. Huku Namba 6 unazungumzia atakuwepo Khalid Aucho, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kabisa ndani ya kikosi cha Yanga. Wanamuita daktari wa mpira kwa sababu namna mpira ambavyo unatii mguuni kwake, basi wameweza kumpachika jina hilo. Huku namba 7 unazungumzia Jezi Ducapel Moloko, yeye pia ni miongoni mwa watu ambao watakaoanza kwenye mchezo huo. Huku unazungumzia namba 8 atakuwepo Yannick Bangala, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao wana sifa kuweza kucheza mbele, wakati huo anaweza kuipiga beki ile kama beki namba 4, amekuwa yeye pia akiweza kukaa vizuri kabisa katika nafasi hiyo. Huku unazungumzia namba 9 atakuwepo Fiston Mayele, unafahamu shughuli yake mchezo uliopita ambao uliwakutanisha Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii, aliweza kuwatungua na leo hii akaweza kuwaahidi kabisa kwamba anakwenda kuwapiga bao wekundu wa Msimbazi. Huku namba 10 unazungumzia Faisal Mtoto, pia na yeye anaanza katika mchezo huu, unafahamu ubora wake, amekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli akiwa na jezi yake ya Yanga. Huku namba 11 anasimama hapa, anazungumzia Faridi Musa, unafahamu ubora wake, ameweza kuchukua nafasi ya Yacouba Songne ambaye ana majeraha. Kwa hiyo hichi ndio kikosi cha klabu ya Yanga kinachoanza dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.